Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie. Wiki hii tutajifunza kuhusu nidhamu binafsi. Kabla hatujaendelea, tufungue kwa maombi. Asante Mungu kwa kutuleta pamoja leo. Tunaomba utusaidie kuelewa maana ya nidhamu binafsi na jinsi ya kuitumia kila siku. Katika jina la Yesu, amen. Unaweza kujiuliza, nidhamu binafsi ni nini? Nidhamu binafsi ni nini? Nidhamu binafsi ni uwezo wa kudhibiti mawazo yako, maneno yako na matendo yako. Inamaanisha kufanya jambo sahihi hata kama hamna anayekuona. Ni kama kuna kasauti kadogo akilini kwako kanako kukumbusha kuchagua kufanya jambo sahihi. Tutasoma Biblia kutoka kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 11. Waebrania 12 mstari wa 11 unasema, kila jambo la kinidhamu kwa wakati halionekani kuwa jambo la furaha bali la maumivu, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na yenye amani. Kila jambo la kinidhamu kwa wakati halionekani kuwa jambo la furaha bali la maumivu, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na yenye amani. Oh, unaona, mstari huu unatukumbusha kuwa nidhamu binafsi sio rahisi kila wakati, lakini inatufanya kuwa imara na karibu na Mungu. Wakati mwingine kusema hapana kwa mambo mabaya si jambo la kufurahisha, inaweza kuwa ngumu. Hebu fikiria unataka kwenda kucheza na wenzako, lakini sio muda wako wa kucheza. Kwa hiyo inabidi useme hapana. Hilo ni jambo gumu. Lakini unajua nini? Tunapomsikiliza Mungu na kuwa na nidhamu, tunapata amani na furaha. Nidhamu inatusaidia kufanya maamuzi mazuri yanayompendeza Mungu. Sasa mnajua nini? Kwenye Biblia tuna mtu wetu ambaye tunamwangalia, ambaye alikuwa na bado ana nidhamu kila wakati. Huyu ni Yesu Kristo. Hebu niape hadithi kutoka kwenye Biblia kuhusu Yesu na nidhamu binafsi. Yesu akikataa vishawishi. Siku moja Yesu alienda jangwani kuomba. Alikaa huko siku 40 bila chakula. Ha? Huo ni muda mrefu sana. Shetani alikuja kumjaribu akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu alitumia neno la Mungu na kusema, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hata kama alikuwa na njaa, Yesu alibaki na nidhamu. Hakukubali kushawishiwa na shetani. Umeona? Haya, tumejifunza nini kutoka kwenye hiyo hadithi ya Yesu? Tumejifunza kitu gani? Haya, mimi kuna mambo yangu nimejifunza, ningependa tujifunze pamoja. Kwanza, nidhamu inatusaidia kushinda vishawishi. Kama Yesu alivyoshinda vishawishi vya shetani, tukiwa na nidhamu binafsi inatusaidia kuweza kuvishinda. Pia neno la Mungu linatupa nguvu na kutupa maarifa ya kukataa vishawishi. Kama Yesu alivyomwambia, alitumia neno la Mungu akasema, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tujue neno la Mungu ili litupe nguvu na kutusaidia pia kushinda vishawishi. Kama Yesu, tunaweza kusema hapana kwa mambo mabaya na kufuata njia za Mungu. Je, uko tayari kwa zoezi la wiki hii? Wiki hii fanya mazoezi ya nidhamu kwa kusema hapana kwa kitu kibaya hata kama ni kigumu. Jaribu kufanya kazi zako za nyumbani au kama ni masomo shuleni, kumbuka kufanya bila kukumbushwa na ufanye kwa wakati. Alafu soma angalau kamstari kamoja ka Biblia kila siku ili kukusaidia kujua neno la Mungu na kuwa na nguvu. Tujikumbushe mstari wetu wa moyo wiki hii ni kutoka Waebrania 12 mstari wa 11 inasema, kila jambo la kinidhamu kwa wakati halionekani kuwa jambo la furaha bali la maumivu, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na yenye amani. Kila jambo la kinidhamu kwa wakati halionekani kuwa jambo la furaha, bali la maumivu, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na yenye amani. Kumbuka, nidhamu binafsi ni silaha muhimu kutoka kwa Mungu. Inatusaidia kufanya maamuzi mazuri na kuwa karibu na Mungu. Hata kama ni ngumu, Mungu daima yupo kukusaidia kuwa na nguvu. Asante sana kwa kuungana na sisi leo. Kabla hatujamaliza, tufunge kwa maombi. Funga macho tuombe pamoja. Asante Mungu kwa kutufundisha kuhusu nidhamu binafsi. Tusaidie kufuata njia zako na kufanya maamuzi mazuri. Tupe nguvu kama Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.